Data.
Washa data, nitakusimulia.
Washa data yetu ya leo tunaona kwa mfano kama kwenye maisha ya kawaida, kwa sisi wa Tanzania, kipato chetu, lifestyle ya maisha yetu, wasanii wanapotokea, watu maarufu wanapotokea, maana watu maarufu wamegawanyika. Kuna wanamuziki, wacheza movie, kuna wacheza mpira ambao tumeona waliotutangulia. Sasa
Na kuna watu kama mimi.
Kuna kama wewe wachambuzi ambao sasa hivi wachambuzi mmekuwa wa kimataifa, mchambui tu hapa mnaruka mpaka na ndege.
Mboka Manyema.
Kutoka Mboka Manyema.
Mboka Manyema Toronto ya Tabora. Sasa kuna baadhi ya vitu mimi binafsi labda kuna wengine wanavielewa, mimi sivielewi. Mimi sidhani kama kuna umuhimu wa, kwa mfano baba yako alikuwa anaimba
Akatangulia mbele za haki.
akatangulia mbele za haki. Alafu wewe ukakalili mistari ya babako ukawa unatuimbia sisi. Yule alikuwa baba yako, alikuwa na mashabiki zake, alikuwa na kipaji chake, ana njia alizokuwa anapita. Haimaanishi wewe kumwiga babako ndio unaturudishia zile neema alizotuachia. Kama ulikuwa unaendelea na biashara nyingine unafyatua matofali, endelea kufyatua matofali. Inawezekana ukawa mzuri sana kwenye kufyatua matofali kuliko kwenye kuimba. Tulimuona marehemu TX Moshi William.
Ndio.
Alifanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Lakini alivyotoweka watu wakaenda kumshawishi mwanae, njoo uimbe. Lakini mzigo wa Vitz, mzigo wa Fuso ukabebeshwa Vitz.
Watu wana miss ile flavor, wewe ndio utatupa yani.
Hata Kalala.
Tuliona alishindwa, kaja Kalala. Tunaona sasa kwenye kuigiza pia tulimwona marehemu Steven Kanumba.
Ongala. Ndio.
Ameacha legacy kubwa sana. Kaipeleka movie mbali. Ndio msanii ambaye alikuwa anatoa nauli yake, anaenda Ghana kutafuta connection. Alivyotutoka mamake akaja kwenye movie. Je, unaona ni nzuri hiyo kweli? Kwa sababu huwezi kuwa kama mwanao. Na hapana, mtoto wa nyoka anaweza pia akawa bata au kenge.
Kwani mtoto wa nyoka sio nyoka?
Kwa maana sasa sisi tuachie story ile ya mwanao. Wewe fanya vitu vingine kwa sababu wapo waliofanikiwa na wapo waliofeli.
Tafuta chako.
Be you.
Jioni ya leo.